Wameanza hujatulia sana kwa sababu uwanja wenyewe unaonekana kutokuwa mtulivu mno, japo sio mbaya kivile, lakini pia Biashara wakiwa kwenye wakati mgumu baada ya kuwa na alama moja mpaka sasa hivi kwenye mechi zao zote, na hii ikiwa ni mechi yao ya tano. Kwa hiyo nafikiri wanajaribu kujitoa kule walipo na kukaa kwenye mazingira fulani ya ushindani. Simba nao wakiwa wanataka kuweka record ya kushinda mechi zao zote. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu licha watu kuibeza Biashara Mara kutokana kutokuwa na matokeo mazuri mechi za awali. Jesse John. Asante sana Jesse John. Naweza kusema kwamba mpira hujatulia sana kwa sababu kidogo kuna pasi chache eneo la katikati ambalo ndio linatengeneza mashambulizi ya mwisho, na hasa kutegemea kupata passes ambazo zitakuwa ni rafiki kwa ajili ya washambuliaji kubadilisha zikawa mabao. Lakini kubwa ni kwamba Biashara Mara wanatumia mtindo wa long ball, kwa maana pasi ndefu ziende kwenye eneo la mwisho ili waweze kutengeneza mazingira ya kufika haraka. Lakini wakati huo Simba wanajaribu kucheza mpira wa chini ili iwe ni rahisi kutumia washambuliaji wao Meddie Kagere pamoja na mwenzie huyu kijana Haruna, sio Shamte yule mwingine huyu Miraji Athumani kama sikosei, Miraji Juma, ili aweze kuingia deep kwenye box kwa sababu ana mbio, lakini bado hajafanikiwa. Mpira ni wa juu kwa juu, lakini muda unavyokwenda nafikiri midfield area au eneo la katikati la timu zote mbili zitajua nini cha kufanya wakisaidiwa na mafundi wao ama walimu wao toka kwenye demarcation zone ama kwenye technical area. Jesse John. Wakati huo Meddie Kagere akiwa anafanya anticipation ya kutosha, anakwenda deep kwenye penalty box akijua kwa namna yote ile mpigaji wa cross yuko kwenye impossible angle, alikuwa amesimama kwenye angle C. Ilipoletwa alichokifanya ni kupress na mguu wake wa kushoto kwenye far post, amepiga upande wake wa kulia, mpira ulikotokea goalkeeper hakuwa na namna ya kujiset, akakosa timing, mpira ukaingia na goalkeeper hakuwa na mlinzi wa nyuma kufanya coverage. Jesse John,
Ball in the space, the ball in the net.
the man in the space, Kwako Jesse John.
Asante sana Mwalimu Kashasha Meddie Kagere.
Upande wa Simba naona kwamba ni muda sahihi wa kuamini wachezaji hata kama ndio hawajafahamu katika viwanja vingi. Ni muda sahihi wa kumweka Sharifa Abdalla Shiboub kwa sababu tunaona kwamba katikati Simba wanashindwa kumiliki mgozi kwa makini zaidi kwa sababu Biashara wameteka mpira kati. Ni muda sahihi wa kuongeza Sharifa Abdalla Shiboub ili at least kuongeza nguvu ya ushambuliaji.
Haya, kabla hujaenda kwa
Dakika ya 53 ya mchezo, msikilizaji wa Radio 1, mpira uliopigwa mrefu wa adhabu, mpira uliokufa na Ibrahim Ajib Migomba, anajitisha kichwani Miraji Athumani na kujaza mpira kambani. Goalkeeper Daniel kuweza kuona mpira ule kajaa kambani. Faulo ama mpira uliokufa uliopigwa na Ibrahim Ajib Migomba ukamkuta Miraji Athumani akajitisha kichwani kaujaza mpira kambani. Simba 2 Biashara 0. Simba 2 Biashara 0. Mashabiki wa Simba kule katika jukwaa lao wamenyanyuka kweli kweli, wanashangilia. Na huko jukwaa kuu pia wameamka. Haya, mwamuzi kishapuliza filimbi.
Kiwango cha juu vinginevyo, kwa namna ambavyo Simba amekuwa akitoa dozi, Kagera alichukua tatu. Sasa walijua wakicheza tu bila tahadhari kubwa wanaweza kafungwa bao nyingi za aibu, lakini sio timu mbaya, wameonekana kupambana. Sasa sijui ni kitu gani kinapelekea kuwa wale na matokeo yasiyofaa kwa juhudi aliyoonyesha hapa, lakini kubwa naona ni kushindwa kutumia nafasi nyingi wanazozipata eneo lao la mbele la ushambuliaji. Forward line yao haifiki na wao ina majaribio mengi ya kutisha na hata kwenye mipira ya kupenya kwenye ukuta wa Simba. Vinginevyo wamecheza soka la ushindani ambalo binafsi mimi sikutarajia nilipokuwa nasikia matokeo yao kwenye mechi za awali zilizotangulia, lakini bado wamesimama imara kupambana na Simba. Yesu.
Unazungumzaje labda?
Asante sana Jesse John. Pambano lilikuwa zuri, ilikuwa na sifa mbili za kuburudisha kila ushindani, entertaining football pamoja na competitive football. Biashara wao wamecheza kwa kujituma mno, kwa sababu walio wanacheza timu ambayo so far kwa mechi hizi nne leo wana alama 12.
Sasa katika hali ya kawaida lazima wakazane, kwa sababu kuna swala zima la kudunduliza alama, lakini pia kujaribu kupunguza gap kati anayeongoza na wale wote wanaofuata, sababu ligi bado ni mbichi. Kama watajipanga vizuri Biashara Mara bila kuwa na tofauti zao katika usimamizi wa timu, nina hakika bado wana nafasi na hata mechi za nyumbani, kama wataongeza juhudi na wakarekebisha makosa ya kiutendaji, especially kwenye muunganiko wa idara kutoka kwenye ulinzi kwenda katikati kwenye midfield timu la Korea na kwenda mbele kwenye ushambuliaji. Wamecheza nyuma nyuma, wamecheza pia katikati. Problem wao kosa ilikuwa ni coordination na combination kwenye final third, pale ambapo walikuwa wanapokea mipira kutoka nyuma, lakini kuna wachezaji mmoja mmoja ambao nimeona wana uwezo mzuri na wanajaribu kutulia, lakini wakiwa na composure ya kutosha ya kupambana na mabeki wakorofi na makatili kama Sergio Pablo Wawa Sultani pamoja na Kennedy Juma ambaye amekuja leo, lakini amecheza vizuri sana kuonyesha ugeni katika mechi ya leo na amekuwa ni mzuri sana kwenye high balls, especially kwenye area management. Kwa hiyo imewafanya Simba wameongeza mtaji wa walinzi wa mwisho wa nyuma, kwa maana mipira migumu na hasa high balls, kama watacheza na timu ambayo itakuwa na wachezaji ambao wana mili mikubwa. Yes, John. Mechi ya
Lisi Poultry Project yan LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.